Viongozi na miongozo mbalimbali kama inavyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji kwa uaminifu na kwa uwezo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nawashukuru sana wananchi wangu wa mtaa wa Masanga Rubabi katika kata yetu ya Buhanda kwa namna ambavyo wamefanya ushirikiano katika jambo letu la uchaguzi na kuniona kwamba mimi nafaa kuwa mwenyekiti wao wa mtaa huo wa Masanga Rubabi. Nami nawashukuru sana. Na kipekee kuna mambo ya msingi nimejipanga kuyafanya katika mtaa huo wa Masanga Rubabi. Kwanza, nitakuwa makini sana kushirikiana nao. Ninajua katika serikali za mitaa kuna changamoto mbalimbali kwenye mitaa yetu tunayoishi, lakini nitakuwa makini sana kushirikiana nao na hasa kutatua changamoto mbalimbali katika mtaa wetu wa Masanga Rubabi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo kimsingi nitapambana nalo kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini pia jambo la pili, kikanuni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama katika mtaa wake husika. Kwa mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa wangu nitakuwa bega bega kwa bega kwa wananchi wangu kulinda mali zao, kulinda usalama wao na kutoa taarifa pale panapokuwa pametokea changamoto za kiusalama ambazo kimsingi zinakuwa ziko juu ya uwezo wangu. Nitakuwa makini sana katika mambo hayo na kuendelea kuwalinda. Mimi ninachohitaji tu wananchi wangu wanipatie ushirikiano katika utumishi huu ambao tumeuanza, niwe nao pamoja tuweze kushirikiana ili kuweza kusogeza maendeleo katika mtaa wetu wa Masanga Rubabi.
Kwa kweli nawashukuru wananchi wangu kwa kitendo walichokionyesha. Kwanza nimechaguliwa kwa kura nyingi sana na sikutarajia kupata kura kama hizo, lakini kwa kuniamini kwao wamenionyesha kwamba mimi wananipenda, wananijali, nami vile vile sasa kwa kuonyesha upendo huo taendelea kuwatumikia vizuri kadiri ya uwezo wangu nitakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu. Natarajia kuwafanyia wananchi sana, hakuna mapya kama nilivyosema. Natarajia kuwasikiliza wananchi matatizo yao na kuyatatua. Pale penye migogoro, kuondoa migogoro, kukaa na kamati yangu kushauriana namna gani tutakavyoweza kuendesha mtaa wetu.
Kwa mapenzi yake Mungu nimeshinda uchaguzi, lakini ilikuwa sio kazi rahisi. Uchaguzi ulikuwa na changamoto nyingi, lakini nilipambana kadri ya uwezo wangu na kushawishi wananchi wangu wakawa ni waelewa na wakawa na uwezo wa kunipigia kura. Kwa kweli nimeshinda na nimeshinda kwa kishindo.
Zoezi la uchaguzi ulilionaje?
Kwa kweli zoezi la uchaguzi lilikuwa lina changamoto. Lilikuwa lina changamoto, na changamoto iliyokuwepo haikuwepo kwenye mstari wa wananchi waliosimama kwa niaba ya kupiga kura. Changamoto ilikuwa ndani ya vyumba vya kupigia kura. Mawakala wetu waliwekwa sehemu ambayo kiasi kwamba hawawezi kumuona mtu anayeingia kwenye chumba cha kupigia kura. Kwa hiyo changamoto ile tulipambana nayo na akaja kuitatua mkurugenzi. Kwanza tukashukuru wale mawakala wetu wakaja wakawekwa sehemu ambao hata mpiga kura akiingia wanamuona. Lakini tena baadaye ilitokea changamoto kubwa ya sisi kama sisi kumkamata afisa wa polisi akiwa anaingiza kura kwenye sanduku la kupigia kura.
Mazuri uliyoyaona kwenye
Mazuri niliyoyaona pale ni baada ya viongozi mbalimbali, baada ya matukio machache machache yaliyokuwa yanajitokeza kuja kuyatatua na zoezi lilikuwa linaendelea vizuri.
Umejiandaje na kukabiliana na majukumu ya wenyekiti?
Kwanza ndugu mtangazaji, mimi niliwahi kuwa mwenyekiti kuanzia mwaka 2014 mpaka 2019. 2019 24 sikubahatika kuwa mwenyekiti, lakini nimerudi. Kwa hiyo mimi ni mzoefu na ninajua ninachokifanya kwa wananchi, na ndio maana walikuwa na imani na mimi mpaka kunipitisha mimi kunipigia kura nyingi na kushinda kwa kishindo. Kwa hiyo naenda kuwatumikia wananchi wangu kama jinsi nilivyokuwa nawatumikia kuanzia mwaka 2014 mpaka 19, ila nitaendelea zaidi.
Mwenyezi Mungu kwa kuchaguliwa na wananchi kwa kura nyingi kabisa.
Namshukuru Mungu na pia nawashukuru wananchi walionipa imani ya kuwatumikia kwa kipindi cha miaka 5 kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Zilikuwepo changamoto mbalimbali katika zoezi la uchaguzi, changamoto ambazo nilijitahidi kadri ya uwezo na wenzangu kukabiliana nazo, zilizopelekea hata mimi mwenyewe kushindwa kujipigia kura na kumaliza uchaguzi nikiwa kituo cha polisi kuanzia saa 3 asubuhi na nilitolewa saa 1:30 jioni kurudi kushiriki au kushuhudia zoezi la ujumlishaji wa matokeo na kusaini nyaraka za ushindi. Hizo ndo changamoto ambazo nilikutana nazo kwenye uchaguzi. Mimi kama mgombea nilikamatwa, nikawekwa ndani, nikiwa napambana kuona mazingira ya upigaji kura unakuwa huru na wa haki zaidi ili tuweze kumpata mwenyekiti anayetokana na sauti ya wananchi.
Mazuri gani uliyoyaona kwenye
Mazuri niliyoyaona, nimpongeze kwanza mkurugenzi ambaye ndo msimamizi wetu wa uchaguzi. Yale nilikuwa nayalalamikia kwamba masanduku ya kupigia kura yasogee ili wananchi wadumbukize mawakala wetu wakiwa wanaona. Nashukuru Mungu kwenye kituo changu alitekeleza hilo na kuwaagiza wasimamizi wa uchaguzi wasogeze mbele ili kila mtu anapodumbukiza kura basi mawakala wajiridhishe kwamba hii kura ni moja na mtu aweze kuondoka. Hayo ndo mazuri naweza nikayasema, lakini pia kutenda haki ya kunitangaza kama mtu ambaye nimechaguliwa na wananchi.
mwenendo wa upigaji kura, wananchi jinsi walivyokuwa, ilikuwaje?
Mwenendo wa upigaji kura ulikuwa wa kuridhisha, hakukuwa na rabsha zozote. Watu walikuwa wakifika pale kwenye chumba cha kupigia kura. Mtaa wetu ulikuwa na vituo viwili A na B, walikuwa wanasoma majina yao. Ukijikuta basi unaingia ndani, msimamizi anakupa karatasi ya kupigia kura, unachagua mgombea. Hapakuwa na rabsha yoyote tofauti na ile niliyoielezea mwanzo ya asubuhi, ambayo ilikuwa ni namna gani masanduku yawekwe. Kwa hiyo zoezi zima liliendelea kwa uwazi, kwa usawa, hapakuwa na shida yoyote ile.
Na baadaye ukatangazwa kuwa mshindi.
Na baadaye namshukuru Mwenyezi Mungu nilitangazwa kuwa mshindi, mimi pamoja na wajumbe wangu wote watano. Neno moja naloweza kusema kwa wananchi walionipa kura, kwanza ni kuwashukuru kama nilivyosema awali, lakini la pili ni kuwaahidi utumishi uliotukuka kwao. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwaka 2014 mpaka 2019, ambako 2019 kuendelea sikubahatiwa kuwa sehemu ya mchakato. Kama mnavyojua vyama vyetu vya siasa, hasa sisi watu wa upinzani, vyama vilijiondoa kwenye mchakato. Lakini nashukuru nimerudi tena kwa awamu ya pili kama mwenyekiti. Kwa neno naweza kusema kwao ni kuwatumikia kwa uadilifu, kutenda haki na kushirikiana nao kwa kila namna, kuhakikisha kwamba kila mmoja anamtendea haki kwa mujibu wa sheria bila kubagua wala kupendelea wala kujali itikadi zozote za vyama vya siasa.